Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunaendelea na mfululizo wetu wa kuwatazama watu mashuhuri katika Biblia. Na leo tumemfikia mtu wa 17, mtu wa 17 ambaye ni Ayubu. Huyu ni Ayubu. Huyu tumemfikia Ayubu. Tunampata katika kitabu chake cha Ayubu sura ya kwanza, ambapo inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Amin. Ayubu. Tumemfikia Ayubu. Karibu sana, usijisikie tashwishi kufuatilia vipindi hivi, vitakusaidia sana. Mkate umeshawekwa mezani, naomba tule pamoja. Ayubu alikuwa nani? Ayubu alikuwa mtu hasa wa zamani zile. Alikuwa anakaa mashariki mwa Israeli. Alikuwa tajiri sana mtu huyu, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye haki aliyeambatana na Mungu katika maisha yake. Biblia inasema alikuwa mwelekevu na kuepukana, aliye mwelekevu, aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Sasa huyu mtu Ayubu, kitu kingine alichojaliwa, alikuwa mtu wa hekima. Alikuwa ni mtu mwenye hekima na busara pia. Ilikuwa siku moja kulitokea tukio baya ambalo hata kaa sahau katika historia ya maisha yake, nalo ni kujaribiwa na Ibilisi. Mungu aliruhusu Ibilisi amjaribu. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati Ibilisi alienda kwa Mungu akasema, huyu umemzingira pande zote, ndio maana anakucha wewe, anakuheshimu wewe, ndio maana umempa kila kitu, ndio maana anakuheshimu. Akidhani kwamba Ayubu ataachana na kumcha Mungu kwa sababu ya vitu. Alifikiri Ayubu anampenda Mungu kwa sababu amempa utajiri. Kumbe Ayubu alikuwa na kitu kingine cha ziada kinaitwa imani kwa Mungu. Shetani huwa na tabia ya kuruhusiwa kuja kutujaribu. Hivyo Shetani akaenda kwa Ayubu akaharibu kila kitu, akaua watoto wake, akapoteza mali zake zote, na kule baadaye mwishoni akampa Ayubu ugonjwa wa majipu mwili mzima. Basi Ayubu pamoja na hayo yote yaliyompata hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Biblia inasema hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Mkewe alijaribu kumwazia Mungu kwa upumbavu, akataka kumshawishi na Ayubu naye amwazie Mungu kwa upumbavu. Lakini Ayubu akasema, we mama, usiwe miongoni mwa wapumbavu. Sisi tupate mema tu yote kutoka kwa Mungu na mabaya je? Kwa hivyo Ayubu akawa mshindi dhidi ya Shetani. Ndipo baadaye usome kitabu hiki kizima, utapata maarifa mengi sana. Ndipo baadaye akiwa katika maumivu na magonjwa yamemshika, Ugonjwa wa ajabu sana ulimshika. Wakaja watu marafiki zake kumtia moyo, kumshauri mambo mbalimbali. Biblia inasema hawa wakawa washauri wataabishaji, yani walizidisha machungu yake pia. Wakawa wanamlaumu, wewe ugonjwa huu umekupata, mali zimeenda, watoto wamekufa, ni kwa sababu ya dhambi zako. Basi wakawa wanamlaumu, wanajaribu kuongea naye na hivi, lakini Ayubu akang'ang'ana akasema, hapana, mimi najua haya yametoka kwa Mungu, ameyaruhusu ili ajipatie utukufu. Ndugu yangu mpendwa, katika maisha yako kumbuka mambo haya. Wakati wa majaribu si wakati salama sana, ni wakati wa kuwa makini mno. Wakati wa changamoto si wakati salama sana kwako, lakini ni wakati muhimu sana kukusogeza hatua nyingine ya kimaisha, ili mradi tu uwe makini. Majaribu yenyewe ni ngazi ya kupandia juu na kuyafikia mafanikio, lakini inahitaji umakini wa hali ya juu sana. Mwimbaji mmoja alisema majaribu ni mtaji. Ni kweli, ni mtaji mzuri sana kama tu utakuwa makini. Makini upi unaotakiwa? Majaribu yanapokuja usiseme Mungu amekuchukia wala sijui hakupendi. Hapana, upendo wa Mungu uko pale pale, umakini wa Mungu juu yako uko pale pale. Isipokuwa kumbuka jambo hili, shetani anaruhusiwa kutupa majaribu, anaruhusiwa kutujaribu imani yetu, lakini hana cha kufanya zaidi ya hapo. Mtetezi wetu ni Mungu. Ayubu akajua, akasema, najua ya kuwa baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na mali yangu na maisha yangu kuharibiwa hivi, lakini ipo siku moja nitamuona Mungu mimi mwenyewe nafsi yangu nitamuona Mungu na kumfurahia. Ndivyo ninavyokushauri na wewe mpendwa, usiache hata siku moja, usiwaze mabaya hata siku moja mbele za Mungu. Usimwazie Mungu vibaya. Ni kweli tunapita katika magumu mengi, tunateseka katika mengi, mambo hayaendi, wakati mwingine huoni mbele wala huoni nyuma, huoni msaada popote, lakini mwangalie Mungu. Mungu aliyemvusha Ayubu anaweza kukuvusha na wewe leo. Soma sura ya mwisho ya kitabu cha Ayubu utashangaa. Baada ya ushindi wa Ayubu alimrudishia maradufu maisha. Ndivyo na wewe, baada ya changamoto hizi zinazokutesa leo, baada ya changamoto hizi unazopitia leo, wewe zihesabu ni mtaji, zihesabu kama ngazi ya wewe kupanda juu. Iko siku moja utashangilia, utamwambia wewe ni Mungu kweli, na yeye atasema ni mimi hapa. Mwambie ninakutukuza na kukushukuru kwa mambo mema ulionitendea. Sio rahisi, lakini ni kwa msaada wa Mungu utaweza. Mwite Mungu kila wakati, mwambie Mungu usiniache, uso wako uende pamoja nami. Kama Musa alivyosema, uso wako usipoenda pamoja nasi hatutoki hapa. Kila mara mwambie Mungu, uso wako uende pamoja nami. Mungu wa mbinguni akujalie.